Habari mpendwa mtazamaji popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa channel hii ya Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika pilipili ya sambaro ambayo imechanganywa na maembe. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Katika karai nimeanza kwa kuweka mafuta, utaacha mafuta mpaka yapate moto, kisha baada ya hapo nimeongezea kuweka mustard. Nitachanganya kama hivyo ambavyo inaonekana. Hakikisha mustard zako zimechemka vizuri pamoja na mafuta, ni hatua ya muhimu sana. Baada ya hapo basi nimefuatia kwa kuweka majani ya mchuzi ama majani ya mvuje kama hivyo. Nimeweka kiasi cha mkono mmoja na vipimo nitaweka katika description box ili iwe rahisi kila mmoja kuweza kuona. Unaweka majani ya mvuje pamoja na viungo vingine ili kupata harufu nzuri zaidi katika pilipili hii ya sambaro. Baada ya hapo nimeongezea kuweka kitunguu saumu kwa ajili ya kupata harufu nzuri zaidi, na ukijaribu hii recipe yani utaona tofauti kubwa sana ya pilipili yako ya sambaro. Baada ya hapo nimeongezea kuweka maembe kama hivyo ambavyo inaonekana. Maembe ukipata yaliokuwa mabichi inakuwa ni mazuri sana, lakini pia ukipata kama hivyo ambayo mimi nimeyapata pia inakuwa ni sawa. Hapo nimeongezea kuweka carrot ambazo nimezikata mkato wa julienne, pia inakuwa kama hivyo. Hakikisha karoti zako pindi unapokata unakata yani ziwe nyembamba, yani kwa urefu, usije ukakata nene nene, inakuwa hazitopendeza vizuri. Yani kama hivyo unaona jinsi ambavyo inaonekana. Basi hapo nimeongezea kuweka pilipili, na upande wa pilipili unaweka zile ndefu kama hivyo, unachanganya nyekundu pamoja na za kijani, na pia unakuwa unazikata katikati, ama ukipenda unaweza ukazikata kwa slices, pia inakuwa ni sawa. Kwa hapo utachanganya vizuri, na pia utapika kwa moto mdogo mdogo, usipike kwa moto mkali sana, sababu itapelekea pilipili yako ya sambaro kuungua. Yani maembe hayo pamoja na karoti yani zitaungua na pia zitakuwa hazina muonekano mzuri. Kama tunavyojua, pindi ukipika kitu kikiungua unakiona jinsi kilivyokuwa, kinakuwa kiko tofauti na yani kitu ambacho hakijaungua ama chakula ambacho hakijaungua. Baada ya hapo basi nimeongezea chumvi. Kwa upande wa chumvi unaweka kiasi ambacho unataka. Raha ya pilipili ikolee viungo vizuri, yaani viungo vikikolea katika pilipili yako utaona ile ladha. Kisha nimeweka binzari ya manjano na nitachanganya vizuri kama hivyo, lakini si lazima, kama haupendi usiweke. Kama unapenda kuweka binzari ya manjano basi weka, na unapata muonekano mzuri sana katika pilipili yako kama hivyo ambavyo inaonekana katika video. Na kisha nimeweka maji ya ndimu. Maji ya ndimu nimeweka kwa sababu embe ambazo nimezipata zilikuwa zinakaribia kuiva, sikupata embe mbichi. Unaona kama hivyo, lakini ikiwa umepata maembe mabichi kabisa, basi usiweke maji ya ndimu. Mimi nataka ule uchachu katika pilipili hii, na ndio maana nimeweka maji ya ndimu. Na baada ya hapo basi utapika kiasi cha dakika 3 mpaka 5, inakuwa inatosha. Na utahifadhi pilipili yako katika kontena, ama unaweza ukaweka katika vikopo vya achari, pia inakuwa ni sawa, na pilipili inakuwa kama hivyo. Bye bye.